Kusema wakati mnapokuja pamoja,
When you come together, tarry for one another.
ambieneni mmoja kwa mwingine, ngojaneni mmoja kwa mwingine.
No. Ndiyo. Mungojeane. That's wait on one another
Hiyo ni kumaanisha kungojeana mmoja kwa mwingine na kuombeana mmoja kwa mwingine.
and pray for one another. We want to take this communion, and if we don't do it, we have no part with him.
Tunataka kuchukua ushirika huu, na ikiwa hatutatenda hivyo, hatuna ushirika na yeye.
That's what he said.
Hicho ndicho alichosema.
Now, let's just pray.
Sasa wacha na tuombe.
You pray for me silently,
Mniombeeni kwa kimya kabisa.
pole pole. While I pray for you, Brother Branham quietly prays
Wakati napoombeeni, ndugu Branham anaomba kwa kimya
as the congregation prays silently.
kama makutano yanavyoomba kwa kimya pia.
I pray that you will forgive us by faith.
Ninaomba ya kwamba utatusamehe kwa imani.
Let the Spirit, oh God, come.
Wacha Roho wako ee Mungu aje.
I pray that you will forgive us for all our transgression to man.
Ninaomba ya kwamba utasamehe kila makosa yetu usiku wa leo.
Kwa wanadamu. Forgive.
Tusamehe.
Oh Lord, hear our prayer.
Yote yasikize maombi yetu.
This is our prayer of forgiveness, Lord.
Hii ni maombi ya msamaha Bwana.
We pray forgiveness.
Tunaomba msamaha.
We pray for mercy.
Tunaomba kwa ajili ya rehema.
Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana,
As it is written in the word.
kama ilivyoandikwa katika neno lako.
Forgive our trespasses as we forgive those that trespass against us.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe hao wanaotukosea,
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
na usituongoze majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
From thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen.
Amina.
Sasa tutaomba kimoyomoyo. Unaponiombea Mungu anisamehe kama kuna kitu nimefanya makosa, Mungu anisamehe. Nikiwaombea vivyo hivyo. Ukijiombea ndani ya moyo, Mungu, kama kuna kitu nimefanya makosa ambacho sikupaswa kufanya nisamehe, na naahidi ukinifunulia nitakitubu. Tukiendelea kuomba kwa kuwekwa wakfu tunauendea. Dada, kwa maisha yasiyojaa tuliyoyaishi. Haleluya, haleluya. Maisha yanayokurudisha msalaba kila wakati. Maisha ya kutonesha vidonda vyako Bwana Yesu. Wavivu wa kuomba, wavivu Bwana wa kutimiza neno lako. Oh, tusamehe Bwana Yesu. Ikiwa kuna kitu kimefichama huko ndani na tumekisahau Bwana Mungu usiyefichwa na kitu, utusamehe Bwana. Utukubali chini ya damu ya Yesu. Tuomba Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ile ya Pentecost, twamtaka kwa saa hii, twakaribisha presence celeste kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mitume na manabii, ushuke sasa kwa ajili ya kuhudumu hii meza. Nataka nitoke hapa, sitaki kuhudumia hiyo meza. Ushuke mwenyewe Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Tunapoinua vichwa vyetu. Ndiyo. Ndiyo. Tutafungua Luka 22:19. Akautwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, mkate huu wa kosho ninao mikononi mwangu, mikono yenye dhambi Baba. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, ni mkate wa kawaida Baba, ambao uliokwa na mikono yenye kutakaswa, lakini kwa jina la Yesu Kristo naomba nguvu za uhuisho ziingie hapa ndani, ziponye magonjwa ya roho na ya mwili, tusaidie katika kuendelea na hii safari. Mungu, tuishi kuongezeka, tuweze kupata ujuzi wa maisha ya Kipentekoste tunapoumega kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mpenzi Bwana Yesu Kristo, hili ni zao la zabibu, lakini Mungu wetu tunaichukua heshima ya kukumbuka kifo chako na vile Mungu ulimwaga damu yako ya thamani. Damu ya mwana wa Mungu ilimwagika kwa ajili ya dhambi zetu, waovu kama tulivyo Baba, tulisamehewa kwa hiyo damu ya mwana wa Mungu bure bila malipo Baba. Tunataka kuichukua hii damu yako Bwana kama ukumbusho, tukiamini haitupati hukumu pamoja na dunia. Tusaidie Mungu wetu, bariki neema ndani ya maisha yetu, tuinue kiwango. Na Mungu naomba tuinue, utufungue. Ninaomba kila atakayekunywa hichi kikombe afunguliwe na wewe, maisha yake yawe na kuongezeka, hata kimwili mfungulie maisha, msaidie katika kila hatua, tuondoe maisha ya laana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Shirika, watumishi ambao wako tayari, naomba mashemashe kwanza watajipanga hapa, na mzee Ibrahimu akiwa hemo miongoni mwao, mtajipanga hapa tushiriki kwanza ushirika.
Kwa roho aliona Getsemani,
Mashemasi walio tayari na mabawabu.
mateso yake na huzuni nyingi, zaidi ya aliyofusa ile atapoachwa hata naye Mungu, zaidi ya aliyofusa ile atapoachwa hata naye Mungu, zaidi ya aliyofusa ile atapoachwa hata naye Mungu, kwa roho aliona Getsemani, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi ya aliyofusa ile atapoachwa hata naye Mungu, zaidi ya aliyofusa ile
Naalika wahudumu ambao wako tayari kwa ajili ya meza.
atapoachwa hata naye Mungu. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko.
Angalia kama tochi inasumbua tupige hicho. Fika huko mbele hii tochi.
Wanafunzi wake waelikia kuamini na akawapa wanafunzi wake waelikia mtu amini na akawapa wanafunzi wake waelikia mtu amini aliutamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote katika pendo lake kubwa sana
Washa na taa, washa na hizi mbili za hapa. Washa taa mbili za
aliyashinda
Naalika wahudumu wale ambao wamejiandaa kujeni.
Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu amini. Na akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu amini.
Tunawaalika wahudumu kwanza wakuje, wale ambao wamejiandaa vizuri.
Baadaye akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote hiki,
Wandugu wa Kalobeyei, wale ambao watakuwa tayari, wandugu wa Kalobeyei.
Kwa Roho aliona akisema, sema ni mateso yake na huzuni nyingi zaidi aliyokusahili atapoacha hata naye zaidi aliyokusahili atapoachwa hata naye Mungu zaidi aliyokusahili atapoachwa hata naye Mungu.
Karibu wandugu wa mbali, Kalobeyei, Kakuma 4, Kakuma 3, ambao wako tayari kwa ajili ya meza ya Bwana, ambao wamehakikisha wamechunguza maisha yao vizuri.
Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu aaminiye. Akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu aaminiye.
Wandugu wa mbali ambao wameweka maisha yao sawa na Mungu, karibuni.
Naye akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Madereva ambao watapeleka watu wa mbali, karibuni kama wamejiweka sawa.
Ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Basi tunakaribisha kila ndugu na dada ambaye yuko tayari, ambaye amejioji vizuri, ambaye ameoji maisha yake vizuri,
Ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
ambaye anajua kwamba hatakusanyika siku ya hukumu akikaribia hii, amejioji vizuri.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya
Baada ya hapa.
Pamoja nao na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana. Yeye aliyeshinda majaribu katika pendo, katika pendo, pendo lake kubwa sana. Kweli aliyeshinda majaribu yote katika pendo, pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu yote katika upendo, upendo wake mkubwa sana. Yeye aliyeshinda majaribu yote katika pendo, pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu yote katika pendo, pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu yote. Alitamani kanisa yapasa pamoja na wapendwa wake katika pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu katika pendo, pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu yote katika pendo, pendo lake kubwa sana. Yesu aliyeshinda majaribu yote. Akautwaa mkate, akamega, ni mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Waheri kila mtu amini, kweli na akawapa wanafunzi wake. Waheri, waheri kila mtu amini. Nakawa wapa wanafunzi wake. Waheri kila mtu amini.
Yesu na akasema, "Nyweni nyote, hii damu ni damu yangu inayomwagika kweli kwa ondoleo. Ni damu yangu, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Ni damu yangu, ni damu yangu inayomwagika kweli kwa ondoleo la makosa yote." Akautwaa mkate, akamega, atwaeni ule, huu ni mwili wangu. Na akala, akawapa wanafunzi wake, "Kwaheri kila mtu amini." Na akala, akawapa wanafunzi wake, "Kwaheri, kwaheri kila mtu amini." Akawapa wanafunzi, "Twaeni, kwaheri kila mtu amini." Na akawapa wanafunzi, "Kwaheri, kwaheri kila mtu amini." Na akala, akawapa wanafunzi wake, "Kwaheri kila mtu." Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Alifahamu kwamba saa ya kutolewa imekaribia. Yesu tu alifahamu kwamba saa ya kutolewa imekaribia. Kwa Roho aliona Getsemani, mateso yake na huzuni zaidi, zaidi, zaidi aliyokuwa kusali. Oh, Akautwaa mkate akawapa,
Wale wote wa karibu, usitoke ndani ya ibada mpaka tutakapofunga ibada. Watu wa karibu.
Damu yangu inayomwagika
Lakini wa mbali ambao wanajua wako salama, wamekaribia vizuri, wanaweza kuacha.